Hizi fitna mpaka nashidi zipo, unajua eh?
Fitna zipo kwenye nashidi pia ya.
Hapa sisi hatuingizi pesa, hatufanyi biashara kubwa, hatuna masponsa kubwa, tunafanya na fitna.
Ni.
Sasa vipi ningekuwa tunaingiza pesa, ingekuwa fitna kubwa?
Unajua kuna mambo mawili kwamba kuna nafsi ya mtu mwenyewe, halafu kuna ile kitu kwamba mnafanya biashara moja ama mnafanya jambo moja.
Yeah.
Hapo kuna nafasi kubwa sana nyinyi kuchukiana. Hata kwangu mimi zipo na shida ambazo watu wanazikubali, wanaongea sana kuhusu nashida, lakini na shida ambayo mimi mwenyewe imo katika nafsi yangu, basi ni nashida ngoja.
Omba.
Anaoa pia imo katika nafsi za watu, lakini watu wengi wamependa anakungoja.
Kwa sababu nakumbuka kuna
Kwanza nani kupe pole kwa mazito niyopitia, pili nakupa kongole kupambana usije achia.
Okay.
Unajua kwa nini watu walipenda? Nahisi nimezungumzia kitu ambacho kipo na hakitajwi sana kwenye jamii, anakungoja.
Nakungoja. Hiyo. Okay.
Shanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo usije ukahadaika huko, usije kuhadaika na maua ya huko uliko, kamba ikaja katika ukahini na ahadi zako. Kwa naamini hii ndo sababu ya watu kuipenda sana hii.
Tatu.
Hii ni story ya kweli.
Kweli.
Ni story ya kweli ambayo kiuhalisia wake
Mm.
na
Mimi katika nashidi zako ambazo umezitoa zote, basi Omba mimi ndo nahisi ndio best.
ndio.
Best au unaonaje?
Hata kwangu mimi zipo na shida ambazo watu wanazikubali, wanaongea sana kuhusu nashida, lakini na shida ambayo mimi mwenyewe imo katika nafsi yangu, basi ni nashida ya umma.
Omba. Lakini kuna kipindi fulani naambia kwa nashidi juu anaoa leo ameo. Sio hiyo, au sio hiyo?
Ipi?
Kuna nashidi fulani uliniambia kwamba watu ndio wanaipenda sana.
Watu na shida ambayo wanaipenda na anakungoja, sio anaoa, anakungoja.
Hata kwenye matamasha na kupoa anakungoja eh?
Anaoa pia imo katika nafsi za watu, lakini watu wengi wamependa anakungoja.
Kwa sababu nakumbuka kuna siku ulikuwa kuna tamasha katika nashidi ambazo mimi nilipendekeza perform, nakwambia perform Omba ndo kali sana, ukasema wewe kuna nashidi anakungoja ndo kali kali kushinda wote.
Ndio. Ndio. Watu wamekubali sana.
Kwa hiyo kuna kwamba anakungoja amemzidi oa anakungoja, sio?
Anakungoja bana, ndo best bana kwa watu wengine.
Ah, hebu nimsikie, hebu imba nisikie anakungoja. Mpaka nishaisahau.
Kwanza nani kupe pole kwa mazito niyopitia, pili nakupa kongole kupambana usije achia, ila tangu siku ile bado dada kusubiria, kumpa ahadi tele, mukirudi mtafunga ndoa. Inakwenda kama hiyo.
Ah, okay.
Unajua kwa nini watu walipenda?
Eh.
Nahisi nimezungumzia kitu ambacho kipo na hakitajwi sana kwenye jamii, lakini kitu ambacho kinatokea sana. Sababu nimemzungumzia kijana ambaye ametoa ahadi kwa mwanamke. Mimi nimekaa kama ni kaka wa yule binti. Shanifahamu?
Ndio.
Kijana ambaye amekuja nyumbani, ameposa, ametoa ahadi kwamba mimi nakwenda sehemu fulani kutafuta, lakini kirudi huyu binti nitafanya nini? Nitamuoa. Kwa mimi nimesimama kama kaka, kama nimempigia simu yule mwanamume kule, namwambia kwamba huyu mtu ambaye uliomwacha huku uliomwahidi anakungoja.
Haya, nakungoja. Hiyo. Okay.
Shanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo usije ukahadaika huko, usije kuhadaika na maua ya huko uliko, kamba ikaja katika ukahini na ahadi zako, ni vyema ukakumbuka anakesha kwa ajili yako, usije kumuangusha ukahini na ahadi zako, bado anakungoja, bado anakungoja, bado anakungoja, anakesha kwa dua na sala.
Bado anakungoja, anakungoja.
Kwa naamini hii ndo sababu ya watu kuipenda sana hii anashid.
Hii kwamba ilikuwa ni historia kweli hiyo ama umetunga tu?
Hii ni story ya kweli.
Kweli.
Ni story ya kweli ambayo kiuhalisia wake ilimkuta mdogo wangu mimi. Alikwenda kutafuta maisha huko.
Nje.
Kutafuta maisha. Sasa ikawa kuna mtu ambaye ameahidiana ambaye anamsubiri. Kwa hiyo akapiga simu akasema, jamani, kuna kitu kule nimekiwekea, lakini sasa hivi naona kuna watu wananyemelea.
Ah, ndio.
Shanifahamu? Kwa hiyo nakuombeni kaekeni mambo sawa kule.
Wanaita kile kifunga mlango, sio kitu kufu.
Kifunga mlango au wengine wanaita kikuti.
Wewe.
Shanifahamu?
Make singe mtu mwingine.
Kwa hiyo akapiga simu huku, Tukaenda sisi kule, tulipofika kule yule mwanamke akaulizwa, "Eh bwana, huyu mtu kwa kukisia sasa hivi ana miaka pengine 3 ya kukusubiri, ya kusubiri." Akaulizwa yule mwanamke, "Je, we unaweza kumvumilia miaka yote hii?"
Utaweza kusubiri. Mm.
Shanifahamu?
Mm.
Yule mwanamke kwanza alinamia chini dakika nzima ametulia.
Mm.
Shanifahamu?
Ndio.
Akaulizwa, vipi, uko tayari? Sasa mimi niko tayari kumsubiri kwa muda ambao atakuwepo kule.
Sasa. Mm.
Shanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo hapo ndo ikaja idea kwamba anakungoja.
Hivi kwa hatima alimsubiri kweli, jambo likawa karudi au mpaka sasa anamsubiri?
Alhamdulillah, alimsubiri kweli, alimsubiri kweli na jamaa karudi, kurudi ikafanyika la kufanyika, harusi ikafanyika vizuri, alhamdulillah mpaka sasa hivi kamuoa na ndoa inaendelea.
Ah, okay. Kwenye hiyo nashidi ulivyoimba, ile ulivyoitunga imeonyesha kwamba jamaa karudi tena kamuoa mke kama ilivyokuwa kweli ama ipo tofauti kwenye nashidi?
Hapana, kwenye anashidi nilimzungumzia kwamba ndo atarudi tu, lakini sikutoa kwamba moja kwa moja tayari amerudi.
Mm.
Kwa hiyo bado ilikuwa iko kwenye kitandawili kwamba atarudi harudi.
Ah, okay. Eh, ah, okay.
Shanifahamu eh? Ehe, lakini ndo ilikuwa nampa nasaha kwamba arudi, kuna hivi kuna hivi, usikahadaika kwa uliko kuweko, yeye kavumilia mengi, kwamba angekuwa kuna watu wengine ambao wanamtaka, basi kama amekubali sasa hivi basi anafanya nini?
Mm.
Ana watoto analea. Hayo yote tumezungumza kwenye anashidi.
Unajua imekuwa ngumu sana kwa mwanamume kumsubiria mwanamke, lakini mwanamke kumsubiria mwanaume. Ngoja kwanza, wewe unaona vipi?
Ndio ngumu.
Ipi nyepesi, mwanamke kumsubiri mwanaume amalize kitu fulani kisha amoe, au mwanaume kumsubiri mwanamke, ipi inakuwa nyepesi sana?
Nyepesi, nyepesi mimi naona mwanamke kumsubiria mwanamume ndo nyepesi.
Ndio inawezekana, sio?
Hiyo ndo nyepesi.
Lakini si mwanaume kumsubiria mwanamke, inakuwa ni changamoto.
Mwanamke kumsubiria hapo una changamoto kubwa sana.
Unajua kuna watu wamesomesha, wakasomesha binti, mtu amesomesha mchumba wake, mwisho wa siku ilimtokea rafiki yangu, sijui nimtaje hapa, mbona maarufu huyo.
Naam. Na ndo maana nikakwambia hiyo ni ngumu.
Ilitokea rafiki yangu maarufu maarufu maarufu, anipa kisa. Alimsomesha binti, sawa, kweli kabisa, akamsomesha kwenye upo chuo, kafika kozi fulani, kamaliza, dakika za jioni za mwisho mwisho, dakika za jioni za mwisho mwisho, yule binti kamgeuka, kampata msomi mwenzake kule, akamuoa. Jamaa anauliza vipi, anasema basi mimi tena siwezi kuwa na wewe, hujasoma hivi na hivi.
Huo ndo mtihani uliokuwepo. Yaani kitu katika kitu ambacho kigumu basi ni hicho. Basi bora mwanamke anaweza akasubiri.
Kweli.
Shanifahamu? Na kinachokuja zaidi sasa na kwamba wewe umemsubiri ule mtu ndo kama hivyo. Kenda chuo kuna mambo mengi, unaweza kukutana na mtu pengine hivi hivi, wewe mwenzangu hohe hahe kapuku.
Mm. Changamoto. Hauna jipya.
Kamuona mtu kule wewe hujasoma, kazi yako unauza dagaa.
Unaona kazi.
Amuona kule msomi mwenzake, shani wa mwisho wa siku bwana, ndo hivyo bwana, mie sio hadhi yangu.
Wasomo wenzake, okay. Ndio maana anasema bwana, mwanamke kuna vitu anataka wewe mwanaume mzidi mwanamke kwenye jambo la elimu vile mzidi hivi na hivi.
Ndio.
Wallahu a'lam, si wote, tegemea maadili ya mwanamke mwenyewe alivyolelewa, dini ipo vipi kwake.
Haya inategemea na mtu mwenyewe.
Sababu wapo watu wanaishi na wake zao ambao mazidi elimu, mwanamke ana elimu kubwa kushinda yeye, hasa elimu ya kidunia kama hivyo.
Ndio.
Sasa ikiwa huyu ukachanganya elimu ya dunia na elimu ya akhera inakuwa bora zaidi, maana anajua mipaka yake, anajua mheshimu mume, kitu kama hicho.
Bora zaidi.
Huyo nani ndugu yako alivyosikia hiyo shida muimba, alisikia?
Alisikia kwa sababu na ni mtu wa mwanzo kumtumia.
Alisemaje? Alisikia?
Yaani baada ya kutoka tu kamwambia bwana, isikilize hii kazi, hii kazi imetunga special kwa ajili yako wewe. Kwa sababu mimi kwa mwanzo hasa kwenye akili yangu nilisema kwamba hii anashidi sitaki kuitoa kwenye jamii.
Mm. Ah, ilikuwa ni private tu, tunga mtumie.
Yaani nimtungie yeye mwenyewe tu pap, nishamtumia yeye basi tayari ujumbe umefika.
Ilikuwa kama surprise, maana alikuwa hajui.
Ehe, kama surprise. Baada ya kurudi ilikuwa ni Dar es Salaam.
Ah.
Baada ya kurudi ndio imekuja idea hiyo, nikaitengeneza, nikaingia studio. Baada ya kwamba ishakamilika sasa.
Mm.
Baada ya kusikiliza hii kazi sema, mbona hii kazi kama ina kitu hii.
Eh.
Mwenyewe nikamtumia, akamwambia bwana sikiliza audio yako hiyo.
Eh.
Akasikiliza, akanipa majibu, bwana asante sana bwana, imenifariji sana hii kazi hivi.
Kaipenda.
Ehe, lakini sasa baada ya wakisikiza hii kazi mbona kama ina kitu hii kazi.
Eh.
Shanifahamu?
Ndio.
Itabidi nikaamua kuitoa public, lakini pia nikaitoa na video yake.
Kaamua kuitoa sa public. Ah, ina video sio?
Ipo na video yake.
Huyu ambaye naye alikuwa anamngojea mwenzake, huyu mtoto wa kike naye alisikia na shida vipi naye? Kaipata.
Huyu mtoto siku nini sana, sikubezi sana. Sina uhakika kama alisikia au vipi, lakini sikupata nini zake.
Ndio kaisikia maadamu kaipata huyu mwanaume afikiri kamtumia na yule.
Basi inawezekana pengine amtumia, ambia bwana tungia nashidi hii, lakini sikupata nini zake, details zake kwamba nilitunga mwenyewe, kwa sababu mimi sana vitu nashidi zangu natunga mwenyewe.
Ulitunga mwenyewe nashidi, hujatunga na mtu? Kwa hiyo nashidi zako zote umetunga mwenyewe?
Nashidi zangu zote mimi nimetunga mwenyewe.
Kwa hiyo nashidi ngapi mpaka sasa hivi?
Kwa kweli kwa kuzihesabu hivi ni nyingi, nashidi nyingi. Kuna maana kuna nyingine nimeshirikishwa, nyingine nimeshirikisha watu, nyingine nimesoma peke yangu, ni nyingi. Zinafika hata pengine 40 zinaweza zikafika.
Video. Hii. Video ngapi?
Video kwa kweli sina video nyingi. Video mpaka sasa hivi zangu mimi kama mimi. Zangu mimi kama mimi ni kuna hii anakungoja, kuna akitoka na kuna nyingine inaitwa anaoa. Na hizi ni video tatu mpaka sasa hivi. Ni zangu mimi kama mimi.
Video kwa mwisho nakumbuka akitoka. Nini akitoka sio eh?
Akitoka ndio.
Nakumbuka ndio video kwa mwisho kuiangalia ile video. Video alikushuti nani ile video?
Alishuti jamaa mmoja anaitwa Bin Meki, ndio ambaye anafanya naye kazi sana, kwa hiyo ni shoot yake.
Unajua swala la video hili limekuwa changamoto kwa munshidi wengi sana najua. Wengi sana wamekuwa vivu kwenye kufanya video.
Ndio.
Wanafanya audio tele lakini audio inakuwa ngumu sana. Sasa hii wewe unapocheki inakuwa inasababisha kitu gani?
Uwezo.
Uwezo.
Uwezo ndo jambo kubwa ambalo linafanya watu wasitoe video. Mimi naamini hivyo. Sijajua kama kuna jambo jingine, lakini naamini mimi ni uwezo.
Sasa mbona mnatoa audio? Unajua unashangaa yani munshidi wa Zanzibar kule tunafeli kitu gani sijui. Kwa sababu tena katika issue ya kufanya video kuna watu wanafanya video cheap sana.
Ndio.
Yaani kuna shidi video wanafanya rahisi sana. Mfano audio anarekodi 50,000 kule ama yes 50,000 audio moja. Kuna watu wanashoot video mpaka 100,000.
Ndio.
Unakuta mtu ana audio 20. Ushaona? Lakini kutoa video moja wana taabu. Sasa angefanya angemake mfano audio mbili akazimake akafanya video. Singekuwa na video nyingi kama hivyo. Kwa hiyo kama ule usijui inakuwa vipi, ni kitu ambacho kimetusibu sisi mshindi wa kule.
Ni kweli Changamoto sio sisi tu. Mimi naamini sisi ile jambo tu. Hata hawa wanaoshuti video. Shanifahamu? Kwa sababu ukimwambia unashuti kitu gani? Nashuti ana shida. Basi inakuwa ile mapokezi yake tofauti na kipekeo cha kitu chengine.
Sasa analipwa.
Shanifahamu?
Mtu analipwa pesa kwani apokee vibaya?
Licha ya kulipwa anajua kwamba bwana mtu ukimwambia tu mimi nini na produce nani director mmoja nimwambia nataka tushuti nashidi. Shanifahamu? Basi ananiambia nyie bwana Mushidi bwana hamna pesa. Hamna pesa Mushidi, wewe huwezi kunilipa mimi. Ananiambia hivi hivi wazi wazi. Wewe huwezi kunilipa mimi. Shanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo bei zake anaziona yeye kwamba ziko juu tofauti na kitu cha anashidi.
Yule si kama anasema na uwezo, anajua kwamba munshidi wengi wamekuwa bakhili kwenye kufanya video kwa sababu anajua haziwaingizii pesa.
Haziwaingizii pesa, na hilo ni tatizo.
Hilo changamoto kwamba tunafeli hapo.
Hiyo ndio changamoto.
Ushaona, si munshidi tunafeli hapo kwa sababu mtu anataka atoe kitu aingize kitu muda huo huo.
Ndio.
Angalie mbele. Umeona nataka hapo kwa papo.
Yaani pale pale anataka kitu cha pale pale.
Sasa mtu akishangaa, mimi nitoe pesa zangu 200,000 nifanye video, halafu nitapata kitu gani? Hamna soko.
Unajua hii inatokana na mtu lengo lake alilojiwekea. Shanifahamu? Kwa mfano kama mimi, kuna mtu mwingine anataka naimba nashidi pengine nipate kitu fulani. Naimba nashidi pengine nipate kitu fulani. Na mtu anaimba just ile kwamba mimi extra time tu ni anakipenda hichi kitu, shanifahamu? Mwingine anaimba pengine mawaidha, shanifahamu?
Ndio.
Aha, kwa mfano mimi kitu ambacho mimi kipo kwenye damu yangu, shanifahamu? Mimi nimeanza mashairi haya, mashairi ya kawaida ya kusoma kabla ya anashid, shanifahamu?
Yeah.
Lakini pia chuoni kuwa nasoma madrasa nini zile kasida za huwa huwa, dufu sijakupiga.
Ulikuwa unapiga dufu mwanzo, sio? Zile. Piga zile.
Sijawahi kupiga dufu, yani kasida za huwa huwa kawaida hivi tunasoma madrasa zile kwenye maulidi, kwenye nini, aha, kwenye maulidi.
Okay. Mfano. Mfano ni kasida huwa huwa vipi? Mfano.
Hizi kasida za kawaida tu za kusoma kawaida.
Mfano. Mfano.
Kuna kasida moja nimeitunga inaelezea mazazi ya Mtume. Mimba ya Mama Amina kutimu miezi kamili, alimzaa wa Hashima kuhitimisha kauli. Nimesahau kwa sababu ni ya zamani kidogo.
Unajua kuna kitu kingine watu tunashindwa kuelewa. Mimi nashindwa kuelewa.
Naam.
Kwani ukiambiwa tofauti ya nashidi na kasida ni ipi? Kwa sababu hiyo uliyosema hiyo, mtu anaweza kufanya kama nashidi.
Tofauti. Aha. Anaweza kufanya nashidi.
Tofauti ipo, tofauti ipo, lakini na mimi mwanzo nilikuwa nafikiri hivyo hivyo, nilikuwa najiuliza mbona kama hizi kasida na anashidi, mbona kama kitu kiko sawa sawa, shanifahamu.
Au na shehe.
Aliyekuja kunifumbua macho ni mushidi mmoja anaitwa Bin Ali.
Mtoto wa shehe huyo. Mtoto wa Sheikh Yusuf Abdi.
Anaimba kama Sheikh Yusuf Abdi.
Anasema kama Sheikh Yusuf Abdi.
Bin Ali ni mtu ambaye wa mwanzo mimi kumfuata wakati nataka kuimba anashidi. Wakati huo naimba kasida za kawaida tu hizi. Madrasa natunga, naimba na wenzangu. Sasa nikaona nasikia nashidi, nasikia nashidi, namsikia naimba imba. Nikamfuata, niambia bana, na mimi nataka niimbe nashidi. Nataka niimbe nashidi, vipi? Unaweza? Ah, naweza. Na mimi kutunga pia naweza. Ah, sawa basi tutashirikiana. Shanifahamu.
Ndio.
Kwa hiyo akaniambia andaa mashairi. Nikaandaa nini mashairi, nikamtumia, nikamsomea na lahani.
Ndio.
Kumsomea na lahani ananiambia, "Shehe, hii kasida hii. Hii kasida hii si nashidi kasida." Ah, lakini sasa nikizisikiliza zile nashidi na hichi ambacho nimekitunga, mbona kama sawa sawa?
Do.
Inakuwaje? Ananiambia huyu kasida? Kaniambia, "Shehe, hii bana, hii hatuwezi kuimba hii. Tafuta nyingine."
Sawa sawa.
Shanifahamu?
Ndio.
Nikatengeneza nyingine, nikajitahidi kwenye lahani na kwenda kumpelekea, ananiambia tena, hii bwana, hii kasida.
Unajua mimi ninavyofahamu nashidi kama nashidi ni mpangilio wa mashairi, sawa, ambayo yanawasilisha kwa njia ya kuimba, kwa njia ya lahani.
Naam. Ndio, ndio. Ndio.
Lakini hii tafsiri mpaka kwenye kasida vipi wanaitumia, unajua kasida.
Hivyo hivyo.
Sasa tofauti ambayo sisi tumezoea kwamba nashidi zinakuwa hazina ala muziki.
Ndio.
Hakuna zile migoma, mibiti, zile midundo inakuwa hakuna. Lakini kasida vitu hivyo vinakuwepo kwa jinsi ninavyofahamu. Kwa sababu hata hii ambayo wewe mfano hii ya shida kwa omba, omba.
Lakini
Hiyo ni nashidi, si ndio? Lakini ukitia inakaa kama kasida, ushaona?
ukipeleka kwenye kasida, ukitia biti inakaa.
Kwa nafikiri kama tofauti yake upo kama hivyo kwa jinsi tulivyozoea kwamba, lakini kiuhalisia mara kasida ndio hizo na nashidi ndio zile zile tafsiri yake. Ni mashairi ambayo yanatoa lahani.
Lakini kwa njia ambazo anapita yeye Bin Ali, shanifahamu, nimesoma utofauti mkubwa wa nashidi na kasida.
Yeah. Yeah.
Shanifahamu.
Aha.
Unaweza kufanya nashidi ukaifanya kasida na kasida ukaifanya nashidi, lakini kuna njia ambazo ukipita mtu hawezi kukwambia kwamba hii bana ukiweka kasida hii itakuwa nzuri sana. Shanifahamu.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilimpelekea kazi kama tatu hivi. Kaambia shehe, hii kasida.
Kweli kweli kuna mipito fulani hisi kama hii sasa kasida ndio.
Hasa yeye amepitwa Yusufu Abdi ile kwenye uasili kabisa wa nashidi. Shanifahamu.
Ewa.
Kwa hiyo akaambia bwana, hapa itabidi imba kama hivi, hapa pita kama hivi. Kwa hiyo nikapeleka mashairi anaitia kwenye lahani za anashidi.
Aha.
Shanifahamu.
Aha.
Kwa hiyo hapa pita hivi, pita hivi, pita hivi, pita hivi mpaka ikatengeza kitu ambacho kiko kwenye nashidi. Kwa hiyo nilimtumia mashairi, kuna mashairi akatengeneza kati ya sauti, tukaenda tukarekodi studio, na hiyo ndio itakuwa ndo nashidi yangu ya mwanzo.
Kwa hiyo kifupi wanasema role model kama hivyo, yani mtu ambao amekuvutia kwenye hii nashidi ni Bin Ali, sio?
Yaani sio kuvutia.
Ama alikushawishi kukuvuta?
Yaani yeye unajua kuna ile kwamba mtu fulani ananivutia, acha nitaka nifanye kitu kama yeye. Alafu kuna ile njia ya kupitia. Sio, umenifahamu hapo?
Ah, okay, nishafahamu.
Sio kama kwamba alikuwa ananivutia kwamba yeye ndo ananivutia mimi kuingia.
Ah, nishafahamu. Yaani mfano mzuri.
Kuna watu wengine walikuwa wananivutia kuingia, lakini sasa nikaona sina njia ya kuingia ili na mimi nifanye nini niingie kwenye hichi kitu.
Ya okay.
Kwa hiyo yeye nifanye kama njia ya kuingia kwenye anashidi.
Kifupi ah, okay.
Shanifahamu? Aha. Kwa hiyo
Sasa labda okay, ikiwa yeye unajua lazima kutakuwa na chanzo ambacho wewe kimekufanya mpaka uingie kwenye sanaa ya nashidi.
ndio.
Sasa labda kipi ambacho kilikushawishi zaidi kuingia kwenye nashidi, ambacho kilikuconvince sana ukasema ingia kwenye nashidi, kitu gani?
Unajua kiwasilia mimi ni mshairi, natengeneza mashairi ya kawaida, shanifahamu. Lakini vile vile chuoni madrasa nikawa natunga kasida kama nilivyokuambia hapo awali, shanifahamu.
Ndio.
Lakini baada ya kusikia hizi anashidi nikaona mbona hii njia tofauti na njia hii kwangu mimi naona itafanya ujumbe wangu ufike kwa urahisi zaidi. Shanifahamu? Kwa sababu lengo kubwa ni kufikisha kwa jamii.
Ah, okay.
Shanifahamu? Lengo kubwa ni kufikisha kwa jamii. Tena
Ina maana ngoja wewe mwanzo kupona ghani mashairi, sio?
nilikuwa naghani mashairi mpaka hivi leo naghani natunga mashairi.
Mpaka hivi leo. Hebu ghani shairi moja fupi tu tuone, ghani nikusikie.
Maisha kweli bahati wengi hawakuipata. Maisha ni kama miti inatunzwa na kusuta. Maisha uwe subuti, humakini utadanja. Yatizameni maisha maana yake ni nyingi. Hilo shairi laitwa Maisha, lakini ni la zamani sana sana kuliko hata nashidi.
Kumbe upo vizuri kila sehemu.
Kwangu mimi mwenyewe najiona nikiimba mashairi basi nakuwa najiona ni mzuri kuliko hata kwenye nashidi.
Ah, okay. Na ndio maana kuna munshidi wengi umewatungia mashairi ya nashidi zao. Kuna munshidi anaitwa Talibu Katuli bin Katuli.
Wengi sana. Twalib Katoli.
Wana na aliniambia kwamba nashidi nyingi umemfanyia, umemtungia wewe.
Nashidi nyingi mpaka sauti nilikuwa namtungia namwekea sawa yanapita.
Kuanzia mashairi mpaka sauti. Ah, una kipaji, una kipaji, una kipaji.
Sasa ni hivyo nikaona kwamba ujumbe wangu utakuwa naona pale utakuwa kufikisha ni rahisi zaidi. Ushanifahamu?
Okay.
Aha, kwa nikaona nitafute njia gani hapa, ndo kamuona kwa sababu tulikuwa tunakaa mtaa mmoja bin Ali. Kwa hiyo nikamuona zile harakati zake, mara leo kaimba hivi kaimba hivi, nikamfuata nikamwambia bwana, mimi nina kipaji nataka niimbe anashidi kama zinazoimba wewe. Kwa hiyo nikaandaa mashairi nikampa, na yeye akaweka sawa, kwa sababu naye kidogo mie ni mtuzi. Akaweka sawa na yeye tukaingia studio.
Ah, okay, sasa ngoja. Kwa jinsi unavyoona wewe, manake nashidi na hii ushairi, kipi ambacho kimekutangaza watu wamekujua, wamekupokea sana kwenye uimbaji wa nashidi au kwenye kughani mashairi ya kawaida kama ulivyosema sasa hivi hapo?
Najua fani ya mashairi sio sana watu wanafuatilia. Shanifahamu? Kwa sababu mimi mashairi nimeanza mwanzo kabla ya anashidi. Lakini kilichonitangaza zaidi ni anashidi.
Ah, okay.
Shanifahamu? Lakini mwanzo, kwa sababu mwanzo nilikuwa naimba mashairi. Radio, pengine una radio fulani naimba na kwenda nasoma. Lakini kilichonitangaza zaidi ni anashidi. Kwa hiyo baada ya wengine kuona kwamba naimba nashidi, unaona kwenye mashairi kumbe na huyu anaimba mashairi pia.
Ewa.
Shanifahamu? Kwa hiyo kilichonitangaza ni anashidi.
Ah, okay. Kiukweli wewe kweli ungesema mbaki kwenye mashairi tu usifanye nashidi, hata mimi nisingekujua.
Kwa nini?
Nisingekujua kwenye mashairi kwa sababu sifuatilii sana mashairi na wengi wasingekujua.
Ndio, ni watu hawafuatilii sana ndo maana.
Na ndio maana wewe upo kwenye lebo na Nasaim Luheta. Umeona unaitwa Mahad Nasaim, sio?
Nasaim Luheta. Mahad Nasaim.
Nafikiri hata lebo Nasaim usingekuona, ungekuwa mshairi mtupu, ungefanya nashidi. Usingekuwa Mahad Nasaim leo.
Ndio, kwa sababu ile ni si lebo anashidi.
Unakubali sio? Ewa.
Kwa hiyo usingeniona kweli.
Ngoja, wewe umejiunga na lebo Nasaim Luheta. Make mwanzo kabla kujiita Mahad Genius, sio?
Ndio.
Hilo Genius kwanza ulijipa mwenyewe, ulipewa na watu?
Genius nilijipa mwenyewe, lakini pia nilipewa, yote mawili yanaingia. Shanifahamu? Kwa sababu ili genius lilikuja huko kwenye mashairi.
Ah, okay.
Shanifahamu?
Ah, okay.
Aha, kwa sababu kuna mtu aliuliza, wewe nakuona unaimba imba mashairi. Ni mashairi wewe umesomea au vipi? Nikamwambia, bwana mimi hichi ni kipaji tu. Sijasomea popote, mimi kipaji tu naona nimekuwa nacho tu hivi na nafuatilia fuatilia mashairi, lakini ndo nikaanza kutunga. Jamaa akamwambia, kwa hiyo wewe basi ni genius wewe. Shanifahamu?
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo basi wewe ni genius.
Ndio kaanza hapo jina Genius.
Genius sasa kipindi hicho mimi ndo sijui genius maana yake nini, sijasoma. Shanifahamu? Kwa hiyo ni genius, genius, genius. Yaani maana yake kipaji, unaona kipaji.
Okay.
Akamwambia he, na kipaji. Kwa sasa ile genius likanikaa kwenye akili yangu. Genius, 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 genius. Kaona kwa nini nisilinganishe? Kwa nikaunganisha Mahad Genius. Kwa hiyo Mahad Genius imekuja kwenye mashairi. Baada ya kuingia kwenye anashid, mwanzo ilikuwa najiita Mahad tu. Shanifahamu? Mahad tu. Sasa kuna watu ambao wananijua kwamba Mahad Genius kutoka kwenye nini?
Kwenye mashairi.
Mashairi.
Okay.
Sasa mwana anaimba nashidi huyu. Mahad, kwani si ndio Mahad Genius huyu? Kwa wale watu wanashidi wale ambao walikuwa nashirikiana nao ndo wakalipata lile jina. Mahad Genius, Mahad Genius. Kwa ndo mpaka ikaja ile Mahad Genius, Mahad Genius.
Sasa hivi Mahad nani?
Sasa hivi Mahad Nasaim.
Mahad Nasaim. Mahad mmoja kwenye lebo Nasaim. Wewe unavyoona. Tuache unafiki. Sawa?
Naam.
Kwa sababu Nasaim Luheta, mimi ndo kiongozi mwenye Nasaim Luheta, sio?
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya tuhuma nazisikia. Nataka mwenyewe useme ukweli wako, usinifiche.
Aha,
Watu wanasema Mahad bwana kaingia Nasaim, lakini Faizo hampi muda, hatoi kazi, yani kama kambana sasa hivi bora ingekuwa yupo nje Nasaim, bora atoke. Na wewe mwenyewe binafsi nasikia kwamba unalalamika, lebo ananibana, Faizo ananibana, toka kazi mwenyewe tu mvivu hivi. Hebu sema kweli, wewe ulivyokuwa ndani ya lebo na nje ya lebo, yani Wapi ambao unahisi umepata mafanikio vizuri ama umepata uhuru kufanya kazi vizuri? Au wewe lebo Nasaimu unaionaje bila kuingia?
Unajua kama ulivyosema, tusiwe wanafiki, tusiwe wanafiki, siwezi kuogopa.
Usiniogope lakini.
Tusiwe wanafiki. Unajua kuna kitu kimoja mimi najiamini sana kwenye nafsi yangu na kila siku kipo katika nafsi yangu kwamba mimi naamini kwenye uwezo wangu. Hilo la kwanza.
Ah, okay.
Shanifahamu? Naamini kwenye uwezo wangu. Shanifahamu? Kwa sababu hata historia ya kuingia kwenye Nasaim mimi sikutaka mimi kama mimi. Shanifahamu?
Ndio.
Aha. Ilikuja story hivi, eh?
Ulishawishiwa au? Ulishawishiwa sio?
Ilikuja story hivi, kuna mushidi mmoja anaitwa Al-Khaifil.
Al-Khaif, jana yangu ule.
Aha, Al-Khaifil. Kwa hiyo niko naye sana, ilikuwa kipindi hicho niko naye sana. Sasa kuna siku bwana ndo ikaja hivyo, kwa sababu watu wengi walinifuata wananiambia bwana, pale kwenye kuingia kwenye lebo pale vipi pale kwenye lebo, akamwambia mimi bwana najiamini mimi kama mimi kuingia kwenye lebo naona sijaona sababu ya kuingia kwenye lebo. Shanfa. Sasa yule bwana kuna siku alinikatia maswala hayo ya lebo. Ah bwana hivi hivi, na akanambia sana, bwana wewe Afaizo anakutaja sana. Shanifahamu? Anakutaja sana. Ananitaja vipi? Yaani wewe sasa hivi uko kwenye kikundi tu, lakini bwana Afaizo anakutaja sana bwana. Anasema bwana, huyu bwana mimi nikimpata huyu bwana, huyu Mahad bwana anaimba vizuri, lakini kuna tatizo moja bwana, Mahad hana brand, haji brand. Shanifahamu? Ehe. Sasa yule bwana ndo akanambia bwana, bwana ndio hivyo. Nikamwambia wewe nao unataka kuniambia kwamba Afaizo anaweza kunibrandi mimi? Shanifahamu? Kanambia mwenyewe ndo alivyosema anaweza kubrandi. Nikamwambia vipi? Mimi najiamini kwenye kipaji changu. Shanifahamu? Yeye kama atakuwa tayari basi atanifuata. Shanifahamu? Lakini kwa kusema sasa hivi bwana nitoke moja mbili tatu na kwenda kwa Faiz bwana nataka kujiunga, siwezi hicho kitu kwa sababu mimi naamini kwenye kipaji changu na naamini kwenye uwezo wangu.
Wewe ulijiamini kwamba Faizo ananifuata tu mwenyewe?
Sio kwamba atanifuata mwenyewe.
Ndio she.
Yeye mazali kaongea, ushanifahamu? Yawezekana ile swala akaongea kweli, yawezekana akaongea kwenye matani tu. Kwa hiyo mimi sikulieka akili sana kwenye akili yangu, sikulieka sana kwa jambo la kawaida, kama atakuja sawa, kuja sawa. Lakini sasa kilichotokea kwamba na kuna siku tupo studio ndo ukalitaja hilo swala. Kama bwana Mahadi,
Nakumbuka ulikuwa unaomba collab na mimi.
ndio.
Naomba tu hivi na mimi. Sasa mimi kama njia ya matai nikwambia nani nataka nikupeleke mjini wewe kwanza, unaimba kikawaida kawaida sana.
Uliniambia kwamba Mahad bwana wewe unaimba vizuri lakini na huna brand, hujajiweka kile kiofficial kabisa.
Ya manake uje.
Mimi nataka kubrandi na nikakwambia kama unakumbuka. Wewe bwana Faizu bwana wewe unasema, lakini mimi siamini kama wewe unaweza kunipeleka sehemu ambayo mimi sijafika kwa kupitia nini lebo yako. Shanfa, nilikwambia hivyo wazi wazi.
Kumbuka.
Ukang'ang'ania bwana hivi nini brand na kubrandi mimi nikamwambia kama hilo swala wewe uliona liko vizuri unaweza kufanya hivyo basi sawa, mimi niko sawa, hamna shida.
Kiukweli wewe uwezo unao, serious. Hiyo kuongea ukweli uwezo unao, ndio mimi nikavutika sana kuwa na wewe kwenye lebo.
Ndio.
Lakini unajua hizi skendo hizi watu kusema kwamba Faizo anakubana, hata mimi huwa zinanikata sometimes kusikia hivyo. Na hasa nikisikia hata wewe mwenyewe mtu wa lebo vile vile nao unaambia watu kwamba yule bwana anatubania si hivi na hivi.
Unajua
Unajua kuzungumza iko wapi?
sio kweli. Sio kweli, tuache unafiki.
Kweli?
Sio kweli. Unajua mimi baada ya kuingia Nasaimu kuna watu wengi sana walinifuata, wengine walisema nje. Shanifahamu? Bwana Mahad bwana kajaribia bwana kwenda Nasaimu. Kajaribia. Kwani unajua Mahad full package. Yaani kutunga anaweza. Lahani anasoma uzuri. Sasa kwa nini ameenda kuingia pale? Unajua pale kama atakuwa kama kakaliwa fulani hivi. Ushanifahamu?
Kama umejifunga hivi una uhuru.
Ehe, kwa hiyo watu wakanapigana simu, huyu kamwambia huyu, kamwambia huyu, unajua tena maneno ya watu mengi mpaka akanifikia mwenyewe bwana. Shanifahamu?
Okay.
Bwana kuna hivi, kuna hivi, mtu fulani anaongea hivi hivi hivi. Nikamwambia sawa, lakini sasa unajua mimi nimepitia changamoto sana kwenye Nashidi kuingia, ushanifahamu? Ehe. Na hiyo chance ya kuingia Nasaim sio kama nilikuwa sitaki, nilikuwa naitaka kwa kiasi fulani. Ushanifahamu? Ehe. Sasa akamwambia vipi? Mimi nilikuwa sijaingia Nasaim, nipo nje ya Nasaim. Ushanifahamu?
Yeah.
Hao watu wanaongea hayo maneno hawajawahi kunisaidia hata siku moja mie. Kwamba bwana pesa ya studio hii hapa shika karekodi. Hawajawahi.
Hajai, okay.
Ushanifahamu? Ehe.
Shafahamu, ndio.
Sasa iweje leo nimeingia kwa mtu ambaye mimi nahisi atanisaidia kwa kiasi fulani. Ushanifahamu?
Ndio.
Ndio imekuwa maneno yanaanza.
Ina maana ngoja.
Hizi fitna mpaka kwenye nashidi zipo najua eh?
Fitna zipo kwenye nashidi.
Munshidi wenyewe kwa na fitna, sijui kwa sababu gani.
Unajua haya mambo yapo sehemu nyingi tu. Kwa hiyo hata kwenye nashidi pia yapo.
Sasa hapo sisi hatuingizi pesa, hatufanyi biashara kubwa, hatuna masponsa kubwa, tunafanya na fitna.
Ni.
Sasa vipi tungekuwa tunaingiza pesa, ingekuwa fitna kubwa?
Unajua kuna mambo mawili. Kwamba kuna nafsi ya mtu mwenyewe, halafu kuna ile kitu kwamba mnafanya biashara moja ama mnafanya jambo moja.
Yeah.
Shanifahamu?
Ah, okay.
Wakati mnafanya jambo moja, hapo kuna nafasi kubwa sana nyinyi kuchukiana. Shanifahamu?
Ndio.
Tofauti na mtu ambaye wewe unauza vitumbua, huyu yuko anauza maandazi. Tofauti hiyo.
Alafu mimi nimechunguza sometimes hata hawa mashabiki wadau nao kwa sababu sisi kugombana munshidi.
Shanifahamu?
Wachukua maneno munshidi huku wanapeleka kwa munshidi fulani.
Sasa hiyo inategemea na sisi wenyewe munshidi tunawapa nafasi gani wale wadau.
Sawa eh?
Shanifahamu? Kwa sababu wewe ukiletoa maneno ya mtu fulani, unachukua ile bwana yule tena naye yule hivi, yule hivi, yule hivi.
Changamoto ipo hiyo.
Shanifahamu? Kumbe na yeye yule kule anapeleka maneno tena. Bwana kakwambia hivi, kakwambia hivi. Ndio inakuwa sasa fitna inafanya nini hiyo?
Inaenea.
Inaenea hiyo. Shanifahamu?
Kweli, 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 kweli.
Kwa hivyo
Changamoto ipo kweli kweli. Na hii sababu wimbi limekuwa kubwa sana munshidi, na mambo yamekuwa mengi, fitna nyingi. Wimbi limekuwa kubwa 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 kubwa. Sasa hivi wadau wote walikuwa watushabikia na wanaimba Rashid.
sana sana, sababu
Sawa. Sasa sijui nani atamshabikia mwenzake.
Zanzibar ni visiwa vidogo sana, lakini sasa hivi munshidi imefikia Unguja peke yake inaweza kafikia hata munshidi 200.
Amekuwa wengi. Yeah.
Shanifahamu?
Wengi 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 wengi.
Sasa munshidi 200, hujui msikilize nani, hujui inakuwa ni mtihani kwa kweli.
Ndio maana changamoto zimekuwa nyingi, fitna zimekuwa nyingi.
Shanifahamu? Maana hata wale wasikilizaji sasa hivi na wao wanaimba.
Hata
Wale wasikilizaji walikuwa wadau wale sasa hivi na wao wanaimba.
No, wanaimba. Sasa hivi mpaka wale wa presenter wale ambao wapo redioni nao sasa hivi wanaimba nashidi.
Wanaimba. Kwa hiyo unakuta mtu anajiika yeye mwenyewe bwana. Kazi yangu hiyo nimetuma. Unajua kuna siku nilimuuliza nani yule producer mmoja Amrani. Amrani nilimuuliza sababu kuna siku nilienda kurekodi anashidi, akanifahamisha jambo, bwana pita hivi, pita hivi. Kama una mbona huyu jamaa anaweza kuimba? Tena huyu jamaa anaweza kuimba kuliko hata munshidi wengine wengi ambao wanaimba.
Ah, ndio.
Ushanifahamu? Ambia, wewe mbona unaimba sana? Kwa nini na wewe usiwe munshidi? Anambia, mimi hadi bana siwezi kuwa munshidi. Kwa sababu mimi kwanza nafsi yangu siwezi. Ushanifahamu?
Amrani sio?
Amrani. Ambia nafsi yangu mimi siwezi. Kwa sababu mimi nikitengeneza kitu changu, maana yake kile changu nitakuwa nakitengeneza vizuri kuliko nashidi za wenzangu.
Alafu Amrani yule ndiye anafanya kasida, anashasikia kasida zake anaimba.
Anaimba kasida.
Anaimba kasida. Na hata hivyo unajua kuna munshid, wapo munshid wanafanya nashidi na kasida unajua.
Anaimba. Ndio.
Hivi hebu sikiliza wewe kimfano unavyoona hizi kasida ambazo zinapigwa minanda nini na hizi nashidi zinafanana, kuna uwiano
Kuna tofauti kubwa sana.
tofauti, si ndio?
Tofauti kubwa sana.
Sasa unapomwona munshid ambaye yeye anafanya nashidi, kwa sababu unajua kama Sheikh alivyosema, sisi nashidi miongoni mwa malengo ni kama badili ya muziki, sawa?
Ndio, ndio.
Unaleta nashidi ili kuweza kuondosha magoma, nyimbo hivi na hivi. Sasa unapomwona munshidi, wewe unachukua pia munshidi ambaye unahisi unamwona anafanya nashidi, alafu munshidi huyo anafanya kasida zile zenye midundo muziki kama hivi, wewe unamzungumza mtu kama wewe ukimwona?
Na kasida. Unajua mtu kama huyo siku hizi munshidi wengi tumekuwa tunaingia kwenye nashidi, hatujui lengo la nashidi. Shanifahamu? Hatujui kwa nini imeletwa nashidi. Kwa nini? Shanifahamu? Na kama ulivyosema hapo, nashidi maana yake moja katika malengo yake ni kuondoa miziki.
Ewa, badili.
Shanifahamu? Sasa yeye akiwa anaimba nashidi na huku anaimba miziki, maana yake hapo lengo bado halijatimia.
Ajui
Shanifahamu? Kwa hiyo inategemea na mtu mwenyewe alivyo. Shanifahamu?
mimi kingine nilichokiona hapo nahisi ndio ile nasema maslahi. Unajua kwenye magoma huko, kwenye nyimbo hizi maslahi yapo.
Kuna maslahi makubwa tofauti na huku kwetu sisi.
Ishaona eh. Sasa mtu anaona nikiko nashidi tu hapa, wakati huu kuna chance, kuna mialiko kwenye harusini, mtu anacheza, unawaimbisha.
Ndiyo, ndiyo.
Maana sasa hivi kasida kama taarabu zile ambazo muziki kama taarabu wanafanya siku hizi. Ushaona?
Ndiyo.
Hata muziki pale nini vinanda anapiga, wanaimba. Sasa anajua huku mimi napiga pesa, napata pesa. Huku mimi singizi yote nakuta mtu anapiga kote kote.
Anapiga kote kote.
Ikitokea fursa huku yupo, ikitokea fursa huku yupo.
Na huko yupo.
Sasa inakuwa inawakata sana baadhi ya mashabiki ambao wanatushabikia sisi.
Ndio.
Maana unaona wanachukua kwamba basi kumbe nashidi na kasida kumbe vinafanana.
Sasa sawa vyote.
Ni sawa sawa kwa sababu munshidi mwenyewe anaimba nashidi, anaimba kasida. Kwa hiyo mtu anaye nikisema kasida fresh sawa, hamna tatizo, nashidi inakuwa sawa.
Nikienda kwenye huku hamna tatizo.
Kwa hiyo sasa sisi wenyewe tunajirudisha nyuma sisi wenyewe, tunajiharibia.
Tunajirudisha nyuma, lakini pia kuna jambo sisi ambalo hatulifanyi kwa kweli. Shanifahamu. Kama hivyo unasema kwamba mtu anaimba nashidi, huku anaimba kasida, shanifahamu. Unakuta sisi ambao lengo letu ni kuondoa miziki, tunashirikiana na wale watu ambao wanaimba anashidi, wanaimba, shanifahamu.
Tena kuna munshid, wallahi kuna munshid yeye anafanya nashidi, lakini kwenye status anaposti link za music. Achana mpaka sida, link za music. Mtu msanii katoa nyimbo mpya anaposti pale. Sawa na muziki. Vivyo anaposti vile kasida ambazo zina ngoma. Sasa zile zinakuwa zinawakata baadhi ya watu. Mtu anashinda kuelewa, kuna maana kumbe nashidi na kasida ipo sawa.
Sawa sawa.
Maana nashidi na muziki huyu tupo sawa kwa sababu mbona tunamfuata na anafanya vile vile.
Na sisi wenyewe tunashindwa kuambizana wengine. Shanifahamu.
Hapo naona
Mtu ana bwana atajua mwenyewe. Shanifahamu, inakuja hiyo atajua mwenyewe. Sasa unakuja watu katika kwenye nini kuhukumu ile. Ana wote nao wao bwana, au mushidi au mpaka kasida wote sasa wao. Shanifahamu? Inakuja hiyo sasa.
Sisi ndio tunaanzisha mambo kama hayo.
Sisi tunaanzisha. Kama ingekuwa sisi wenyewe kwa wenyewe kwanza. Tunakemeana. Shanifahamu?
Ndio.
Tunajua lengo la anashid ni nini. Mtu ambaye anatoka njia reli unamrekebisha, basi ingekuwa kidogo afadhali.
Kweli. Kwa hiyo maana sisi wenyewe ndio tunafeli na maana.
Kwa kiasi fulani
sisi wenyewe watu wengine
hatupo kwenye msimamo. Hilo ndio swala ambalo tunalifeli kwa sisi.
Na hii kitu ya Sheikh Yusuf inakuwa inamuumiza sana. Unajua Sheikh Yusuf ndio muasisi wa nashidi. Sana, nashidi za Kiswahili za Afrika Mashariki. Unakuta mambo mengi ambayo watu wanaharibu kwenye nashidi, watu wanaangalia Sheikh Yusuf pekee si mwanzilishi. Kwa hiyo kuna baadhi ya tuhuma akizipata Sheikh Yusuf inakuwa zinamuuma sana, tena sana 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 sana.
Kwa sababu si ndio inakuja ili anaanzisha jambo jema. Shanifahamu? Anaanzisha jambo jema atapata badali yake.
Unajua Kuna munshid sasa hivi wa mwanzo, kuna baadhi ya munshid walikuwa wanafanya nashidi mwanzo, sasa hivi tena wanafanya music.
Kwenye ovu pia anakuja. Ndio hilo lilozungumzia Sheikh Maslahi, Sheikh Kawarira.
Sasa hiyo kuna muda mwingine tujengea picha mpaka si inatoka katika mazingira mabaya. Mtu anasema, "Nyie angalia mtu kama mtu fulani vile, mtu fulani."
Ndio.
Kwa hiyo sisi hatujaambizana mwanzo, hatukuwa na msimamo tangu mwanzo.
Ndio, msimamo hatuna.
Tunajikuta mtu anaanza vizuri kwenye nashidi, mwisho wa siku anakuja kwenye muziki, Bongo Flava au muziki mingine.
Kule unakutana na watu pengine pesa iko juu. Kwa hiyo unaona huku bwana wacha nikuweke pembeni bwana.
Okay.
Kwa hiyo ndio nakuja hivyo.
Sawa sawa. Kweli changamoto ni changamoto. Unajua kama ilivyo tunavyosema maslahi yamekuwa madogo, lakini vile vile sisi hii sanaa na shida wallahi. Yani ndio tuseme jambo la kidini. Yani watu wamekuwa wameliweka nyuma sana. Hatuna ile support. Ushaona? Hata baadhi ya matamasha ambayo tunaandaa unakuta ni mwishi yenyewe tunahangaika tunachangishana pesa hivi na hivi. Lakini hatupati wale masponsa ambao utakutusaidia kudhamini hivyo. Na hii kwa sababu unahisi kama hili jambo si biashara, hakuna pesa, kwa nini? Ndio ile mtu anakuta kwamba do.
Ndio, kwa sababu mtu kama ana kampuni yake, ana nini yake, anachotaka yeye kwamba atoe halafu apate, Shanifahamu.
alafu aingize. Okay.
Sasa kama wewe itakuwa bwana unakwenda pale huna unachokuingiza, hawezi kukusupport. Ni chache sana na wanaosupport masuala kama haya.
Kweli. Ndio maana tunarudi nyuma, ndio ile tunarudi kwenye mambo ambayo hayafai tuingize pesa.
Ndio hivyo.
Ndio hapo mtu anakula anapiga kasida, tunapa midomo wale ambao wanazipinga hizi nashidi. Kwa sababu kuna watu wanapinga nashidi.
Wapo.
Tena na mashekhe kabisa wanazipinga nashidi. Na wanawapa sifa mbaya munshiduna. Unaona? Mpaka inafika hatua kwamba munshid, yani hao mba muziki wamekuwa ni bora zaidi kushinda hata wafanya Munshid.
Kuliko munshid.
Yani mtu ambaye anaimba matusi, anahamasisha masuala ya pombe, zina, uharamu nini. Huyu angalau basi huyu ni afadhali kushinda wimba nashidi.
Bora kuliko
Wewe ukisikia kama unaichukulia vipi wewe?
Inaumiza sana. Kwa sababu jitihada kubwa ambazo sisi tumezifanya au wa nyuma alizifanya, ushanifahamu? Lakini sasa unakuta sisi wenyewe saa nyingine ndo kama hivyo, huyu anaimba kasida, anaimba nini? Nashidi. Alafu kuna wengine anatoka moja kwa moja, alikuwa anaimba nashidi, anakwenda kwenye music. Asikia mtu fulani bwana anaimba muziki sasa hivi. Anaimba muziki. Kwani sasa alikuwa anaimba nashidi yule? Ndio hivyo anaimba nashidi. Alafu anarudi tena kuja kuimba nashidi hivi, anaona wote sawa sawa.
Ndio mule mule.
Wote sawa sawa.
Sasa
Kwa unakuta ili jambo linaumiza kwa sababu kwanza linatuchafua sote. Sote tunaonekana kwamba hatuna maana, wote ndo wale wale. Ushanifahamu? Wote ndo wale wale, hatuna maana. Lakini pia sisi nguvu yetu ni ndogo.
Nguvu yetu ya sisi wenyewe kukemeana sisi kwa sisi ni ndogo sana.
Sisi kama munshiduna
Tunatakiwa tujitambue sisi mushidi kama sisi, kukemeana sisi kama sisi ni ndogo sana nguvu yake. Hiyo pia inachangia. Ushanifahamu? Aha, hiyo pia inachangia.
Tumekuwa wazito kwenye kuzinduana, tunachukuliana muhali Do.
Wazito sana wenye kuzinduana, wazito sana. Ushanifahamu? Aha. Na mtu ukimwambia sasa, kwa mfano mimi nikwambia wewe AFAAIZU LUHETA bana, umefanya kitu moja mbili tatu, hichi sicho. Ah, wewe utaniambia nini? Wewe umeanza nashidi juzi, umeanza nashidi juzi. Eh? Mimi toka tangu wewe nyinyi nimeanza nashidi, umeanza juzi, utaniambia nini wewe?
Utaniambia nini?
Shanifahamu?
Relax, relax.
Kwa maneno yangu unachukulia wewe pesi zaidi, uchukulie uzito. Shanifahamu? Sasa inakuja hiyo, mwisho wa siku sote tunaonekana ndio hivyo.
Do. Kwani ngoja kwanza. Mimi kuna shida mkutangulia, sio eh?
Sijajua kwa sababu mimi nimeanza nashidi mwaka 2019.
Basi mimi nimeanza 17, nimekutangulia wewe.
Umetangulia, nimeanza nashidi 19. Lakini kujulikana, tuseme uongo, nimejulikana hivi juzi juzi tu. Kaka mushidi ambao nimehaso sana. Shanifahamu? Basi kama utataja mushidi watano wazazi ambao wamehaso sana,
Na wewe umo.
na mimi nimo.
Na shida kwa mwanzo kupo hivi?
Na shida ya mwanzo ni ambayo tumesoma na Bin Ali, inaitwa Ziwazi Sasa Ishara.
Ya mwanzo kabisa. Unaikumbuka?
Zama za nyuma dahari neema zilienea, kazana mengi mazuri watu walijitendea, ila leo nyingi shari waja tunajitendea, tunamuasi kahari na maasi yaenea, ziwazi sasa ishara za ndani twajionea, tusifanye masihara ya malizika dunia. Yani nakwenda kama hivyo.
Hiyo nashidi ulitunga katunga Bin Ali?
Anashidi tulishirikiana. Mimi nilitengeneza mashairi yangu nikampelekea na yeye baadhi ya sehemu akatia, kwa sababu na yeye pia ni mtunzi mzuri, akatia, tukaenda zetu studio.
Bwana Bin Ali. Bin Ali anaimba vizuri, anatunga vizuri. Okay. Kwa mmeshirikiana.
Hiyo tushirikiana.
Mlirekodi wapi nashidi?
Hiyo nashidi rekodi. Kuna sehemu kuna jamaa anaitwa Salu turekodi, ilikuwa nahisi ni Kinuni.
Hiyo studio sio maarufu. Sababu unavyosema mwaka 2019 studio maarufu anashidi ni kubwa zikupo mbili tu.
Sio maarufu. 2019.
Kwa pale Unguja nani Amrani Golden Studio na Pemba New Star Record.
Ndiyo. Alikuwa si maarufu, ni mtu ambaye kwa sababu hata kulikoenda pia ni kidogo ndani ndani.
Hiyo.
Jamaa tulikuwa anajifunza fundisha, shanifahamu. Kenda bana kazi zako ni rekodi wapi?
Okay.
Alafu yeye Bin Ali alikuwa anirudi sehemu tofauti tofauti. Hata kwa Mrani nasikia kipindi hicho alikuwa tayari kashaanza kwenda naye. Shanifahamu.
Okay.
Lakini kutokana na kwamba sisi kipindi kile uwezo unajua wa fedha, shanifahamu. Kuna jamaa kule bwana anarekodi twenzetu. Tukaenda tukarekodi, shanifahamu. Sikumbuki ilikuwa shilingi ngapi, lakini jamaa alitufanyia kitu sana.
Ndo maana.
Kwa hiyo tukarekodi kazi yetu. Baada ya kurekodi bwana, na siku hiyo sikulala.
Kama mimi vile muda wote mimi nilipofanya nashidi yangu ya mwanzo, sababu kipindi kile nipo boarding na nasoma Mahadi Istiqama.
La, sikulala siku hiyo.
Ile mara mwanzo kurekodi ile nashidi nimepewa mkononi mwangu nayo kwenye simu. Kule Mahadi na ile radio zile kama sabufa zile. Mimi nilikuwa mzito sana kwa mka asubuhi vile. Sababu nilikuwa napita mushrif kwenye corridor kwenye kila bweni nakuja naamsha watu swala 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 swala. Sasa kwa sababu nimetoa ile nashidi, mimi ndio kwa mtu ambaye kuamka asubuhi ile alfajiri ile saa 10 nikaisha ile sabufu napita kila sehemu kila chumba ile nashidi napigwa pale. Nimekuja Allah swala swala. Ama kweli tulipata mtu. Ilikuwa kila sehemu uniambii kitu kila muda.
Mpaka watu wakisikia Faiz huyo anakuja.
Kaa keri ile mwanzo mwanzo unajua ile hamu ile.
Basi wewe bwana, siku hiyo sikulala bwana, nimekaa hivi nasikiliza ile nashidi nasikiliza, sema unajua ukipata kitu njia ya kitu ambacho unakipenda, shanifahamu, ni furaha yake inakuwa imezidi zaidi. Na mimi katika kitu ambacho nilikuwa nakipenda, napenda sana kuimba, shanifahamu.
Kubwa, yes, yes, yes.
Kwa hiyo siku hiyo bwana sikulala, siku ya pili bwana nashidi kali hivi hivi. Sasa kipindi hicho unajua kuna radio zile, shanifahamu.
Yeah.
Radio, kuna radio ambazo zishaanza kupeleka nashidi watu wanapiga nashidi. Yeye ndo akafahamisha njia ya kupeleka radio. Tupeleke radio fulani.
Abiniali, sio?
Tupeleke radio fulani, tupeleke radio fulani. Tukapeleka radio. Shanifahamu. Kamba kule bwana
Nikipigwa radio niko si mchezo, ikipigwa redioni.
itapigwa nashidi yako. Tukakaa mwanangu.
Siku mkaisikia.
Tunasubiri nashidi haipigwi, nasubiri nashidi haipigwi. Shanifahamu? Mpaka mwisho kata tamaa, ah bwana. Basi. Kwa hiyo tukaendelea kutoa nashidi mpaka kuna siku ndio siku ya mara ya kwanza kuja Uluheta Record. Ni huyo Bin Ali alinichukua, bwana, siku hiyo uko wapi? Ah, niko sehemu fulani. Bwana njoo bwana, kuna kolabo huku. Shanifahamu?
Ndio.
Kuna kolabo huku. Sasa anavyoonyesha walikuwa kuna watu, kuna mushidi walikutana, bwana tunataka tutengeneze kolabo. Shanifahamu? Na Bin Ali naye alikuwa akasema bwana na mie na ndugu yangu bwana nataka muingize. Kwa hiyo wale wakasema hamna shida mlete. Shanifahamu?
Ndio.
Akanipigia simu, bwana uko wapi? Siko sehemu fulani, njoo. Twenzetu sehemu fulani bwana. Kaenda hapo, mimi sijui lolote. Yaani sijui kinaenda kusomwa nini, aenda kufanya nini. Tumeenda kule, ndo mara ya kwanza kuingia Luheta Record. Shanifahamu? Ehe. Ka pale naona logo ya Luheta Record, sema
Umeingia mjini.
Kuingia mle nikakutana na watu hamna hata mmoja ninayemjua. Nakumbuka Eh?
Mpaka mimi nilikuwa unijui. Mpaka mimi nilikuwa unijui mimi.
Wewe nilikuwa na kujua na kuonaona tu Shanifahamu?
kwenye video.
Na kipindi kile ndo nafuatilia sana kipindi kile cha unaona. Sijui ni gani ile?
Saidi hiyo.
Saidi hiyo.
Namkuta Saidi amejinamia, kapigwa baridi huku akilia. Namwita Saidi, kipi kimekukuta? Nambie habibi, mana naona wantisha. Akasema afa inashidi, unajua kiukweli miongoni mwa nashidi ambazo zimenitangaza basi kwa hiyo Saidi. Na ndio maana umeijua.
Sasa licha ya kwamba hiyo nashidi kwanza nilikuwa naijua mwanzo mpaka mwisho. Nimehifadhi.
Kumbe wewe ulikuwa fan wangu basi, ulikuwa mshabiki wangu.
Shanifahamu? Nimehifadhi. Alafu kuna siku sasa madrasa, unajua kuna kipindi kile kwamba tunasoma kasida.
Yeah.
Shanifahamu? Aha, sasa siku watu wanaambiwa someni kasida. Watu wamekaa kimya. Someni kasida, watu wamekaa kimya. Sasa mie nilikuwa nifuatilia kwenye tamasha la Jumza lile.
Jumza ndio sasa.
Nimefuatilia nikaidownload ile nashidi. Shanifahamu? Nikanasikiliza, nikahifadhi, jamaa nashidi nzuri huyo. Shanifahamu? Siku hiyo someni kasida. Nikaipiga hiyo.
Said.
Hiyo kavu kavu hiyo peke yangu.
Ningekusikia
Watu wametulia wanaangalia hivi. Nikaipiga mwanzo mwisho. Yaani siku hiyo ilionekana genius kama jina langu
kupitia nashidi yako.
Kupitia nashidi yako. Kapiga.
Mashallah.
Sasa watu unajua kipindi kile ufuatiliaji ulikuwa si mkubwa. Shanifahamu?
Ndio.
Wengine ndo hawajui masuala ya nashidi nini.
Kweli, sawa sawa.
Hii umepata wapi? Nikamwambia ah, bwana kuna mtu mmoja anaitwa fulani fulani ndo anaipiga sana hii. Ndo yake.
Kiufupi wewe kidogo umenitangaza. Wewe umenitangaza kidogo.
Madrasa ilikuwa hiyo.
Umenitangaza. Mpenda kunijua kupitia wewe mara.
Sasa siku hiyo kuingia ndani mle nikakutana na watu.
Studio. Luheta Record.
Yaani peke yangu hapo ndo mgeni hapo. Peke yangu ndo mgeni. Nakumbuka nilimkuta Bin Nyundo, kuna Bin Said Karzai, kuna Yuzari, kuna Abdul Kadiri na nani mwingine. Na hisi ni yao na Bin Ali mwenyewe. Na wewe mwenyewe. Tukatengeneza kazi moja. Sasa pale ilikuwa mashairi hapo. Lakini sasa lahani.
Hamna.
Shanifahamu? Lahani watu wamepanga bwana leo kila mtu ana lahani yake hapa hapa studio. Shanifahamu?
Ndio.
Mimi ndo mgeni pale. Sijui kitu nasema kimbembe leo. Shanifahamu?
Hey, si mchezo.
Lakini sasa kama alivyosema mimi bwana kwenye swala la nini nakuwa najiamini sana. Shanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo kwa bahati nzuri pale sijui kuna mtu mmoja alitoa lahani ya chorus. Nimemsahau nani lakini alitoa lahani ya chorus.
Hiyo nashidi inazungumza nini nashidi?
Hiyo ilikuwa inamsifu Mtume. Kumsifu haki yetu.
Ah, nakumbuka.
Unaikumbuka? Mbora wa wote watu. Kama hivyo inakwenda.
Okay, mlimba watu wangapi nashidi? Ulikuwa?
Hiyo tulimba kama watu sita. Sasa yule bwana baada ya kutia chorus, shanifahamu?
Yeah.
Mimi mbona ikajia lahani pale pale. Shanifahamu? Kwa sababu hiyo nashidi mimi ndo wa mwanzo kusoma pale. Baada ya kujia lahani ka naimba hivi lakini naimba sasa kidogo kidogo. Nikamata ile simu na ndo natia yale mashairi natia lahani. Lakini kidogo kidogo watu wengine wakasikia. Sasa kumbe wale mwa bwana wakana wanashtuana. Sikilize jamaa ku. Shanifahamu? Kukaa paka pana kimya kama dakika moja hivi.
Na kuja kushtuka kumbe wale jamaa wote wananisikiliza mimi. Shanifahamu? Wote wananisikiliza mimi.
Ndio.
Hebu tia tena mwalani nzuri hiyo. Shanifahamu?
Sawa sawa.
Nikasema hebu niondoe uoga. Nikapita pale. Kajaliwa hekima, akapewa kubwa nuri, alikuwa na huruma. Kama hivyo nikapita.
Maana ngoja, mashairi yale pale aliyetunga nani?
Mashairi alitunga Bin Ali.
Bin Ali.
Aha.
Alafu unajua ulisema kulikupo wewe Karzai, kulikupo Karzai sio? Hamid Karzai kuwepo.
Alikuwepo Karzai, Karzai alikuwepo.
Unajua nani ni mshairi mzuri sana Karzai?
Karzai ni mshauri mzuri sana.
Ni mshairi mzuri sana, anatunga mashairi sana. Nafikiri nyinyi mnachuana Karzai kwenye utunzi wa mashairi.
Sana. Tupo kwenye vipindi vya mashairi kule.
Lakini siku hiyo aliwatungia Bin Ali.
Alitungia Bin Ali siku hiyo.
Ah, okay.
Aha. Kwa hiyo kaniambia mbona nzuri hiyo, ingiza. Shanifahamu? Nikaingiza pale ikawa vizuri kweli kweli. Tena nimeingiza, unajua tena unakuwepo watu wengine hawajui, wanaona kama ni mastaa hawa. Shanifahamu? Unaingiza unakuwa una hofu pale.
Ndio.
Nikaingiza bana mara kwanza, mara pili, ingiza safi. Shanifahamu?
Ndio.
Wewe unajua kuna ile mambo yake she, unajipya she, unajipya. Lakini nakumbuka mimi sikuipata kwako hiyo.
Nikosea tu.
Shanifahamu?
Ah, wewe upo vizuri.
Nilipata fresh, dogo kwa fresh, dogo kwa fresh.
Mambo yako mazuri che.
Nikaingiza pale, wakaingiza wengine. Shanifahamu? Sasa ikafika mbele kipindi ile nashidi nitaka kumaliza.
Ndio.
Lakini sasa kuna kitu kinaitwa answa kika huku mbele tumalizie vipi? Shanifahamu?
Ndio.
Sana mimi nikakaa hivi pembeni ikanjia bana. Shanifahamu? Kunjia sema hebu sikilizeni. Hapo ndo nilishapata ile power kidogo ya nini kuongea. Shana?
Ndio.
Ndio ikanjia ya Rabbi bil Mustafa bal maqasidana filana ma madha ya wasi'al karami. Nikaingiza hiyo.
Nakumbuka.
Shanifahamu? Ikawa kama nimewafuatisha alafu wao wakaitikia kwa pamoja.
Ah, kumbe hiyo chorus ulitoa wewe siku zile?
Hiyo nilitoa mie hiyo.
Kumbuka. Ah, iko nzuri sana.
Shanifahamu? Nilitoa mie hiyo. Basi tangu siku ile jamaa, vipi dogo iko vizuri hiyo Bin Ali dogo iko vizuri.
Okay.
Sasa tukabadilishana namba pale, shanifahamu?
Ndio kaanza kujua.
Kwa hiyo ikawa ndo mwanzo wa kujuana pale kina Yusuf Abdul Qadir nini. Kwa hiyo kwenye vitamasha vidogo vidogo hivi nini hivi naitwa.
Nashidi kwa nzuri sana nashidi, najua ile. Nzuri sana ilipendwa.
Tulipeleka na hisi kwenye mashindano ilikuwa kwenye radio hizi, kuna nashidi bora ya wiki, nashidi bora. Ilipata nashidi bora ya mwezi ile nashidi.
Mlipata tuzo kifupi.
Aha, ilipata nashidi bora ya mwezi. Sasa watu wakanajiuliza, huyu wa mwanzo nani, mbona hatumjui? Kwa sababu wale wengine kidogo walikuwa tayari wanafanya nini?
Ndio.
Wanajulikana julikana nashidi zao shapeleka.
Ah, okay.
Shanifahamu? Nasema nani huyu? Shanifahamu? Kwa bahati nzuri ile siku ambayo tulishinda ile tukaitwa studio.
Ndio, radio iko Radio Salam kama sikosei.
Aha. Radio Salaam nakumbuka.
Radio Salam, yes.
Tukaitwa studio bwana. Tukaitambulisha pale, mtu fulani, mtu fulani. Sasa mimi ndo mimi na hadi naitwa. Kumbe ndo wewe, ndo ulisoma mwanzo, umesoma vizuri, shanifahamu? Kwa hiyo hapo ndo ikawa julikana tena na watu fulani hivi, ndo ikawa hivyo yani.
Ndio. Sasa hivi ishakuwa maarufu sasa hivi julikana.
Mimi najua na bado sana.
Ah, upo vizuri. Tena wewe maarufu na sehemu mbili tofauti, kwenye ushairi na kwenye nashidi. Kwa hiyo ushakuwa maarufu. Mwaka kwenye ushairi uko genius.
Unajua unaweza ukasema wewe nipo vizuri, lakini sasa kuna watu waona jamaa bado sana. Jamaa bado sana. Unajua changamoto nilizokuambia changamoto gani mimi? Kipindi hicho ndo hapo ndo shaanza kujulikana julikana, ushanifahamu? Sasa nikawa mimi unajua kitu ambacho nakipenda, sitaki kufanya kitu peke yangu.
Ndio. Ah, okay.
Ushanifahamu? Aha, sipendi kufanya kitu peke yangu.
Peke yako.
Baada ya kwamba Bin Ali na mambo yake na yeye nini harakati zake, na mimi nikatafuta vijana wenzangu wakati ndo nachuchuka chuchuka hapo. Aha, madrasa pale katafuta watoto, nikaa naimba nao watoto.
Ah, okay.
Aha, nikaimba nao watoto kama wawili watatu wale, tukawa tunafanya kazi hivyo hivyo. Shanipa kazi hivyo hivyo. Lakini sasa kitu kinaniumiza sana kwenye nafsi yangu. Shanifahamu? Vile watu wakiandaa matamasha. Shanifahamu?
Mialiko.
Aha, mialiko. Sasa mimi unajua najiamini, kazi mbona natoa nzuri, lakini mbona mimi sialikwi ya matamasha, mbona sipati mialiko, kuna kitu gani hapa?
Mbona upati mialiko?
Sasa kwenye nafsi yangu ananiambia bana, wewe Mahadi wewe bado. Shanifahamu? Wewe bado huwezi kuimba bado.
Ndio.
Aha. Kwa hiyo bwana kana napambana. Sasa kitu kilichonifanya mimi kidogo nipate power, shanifahamu, kwenye matamasha, kuna siku Mushidi Sudi Khafa
Aha.
aliandaa tamasha.
Tamasha ilikuwa inaitwa Pongezi kwa Wana. Tamasha zilifanyika, nakumbuka Suni Madrasa ilikuwa.
Lifanyika Mchezani Mall pale au? Sio ni madrasa, okay.
Yani ilikuwa la kushindanisha watoto, vipaji vya watoto vile.
Mm.
Ushanifahamu?
Eh.
Aha. Sasa akasema kwamba tunataka vijana ambao watashindana kwenye anashidi. Kwa kila kijana atunge nashidi moja, apeleke.
Eh.
Sasa mimi nipo na kijana wangu kipindi hicho, mtoto tu hivi. Ushanifahamu?
Eh.
Aha. Ah, sasa baada ya kusikia ile tangazo akasema, kwani simpeleke huyo?
Ah, okay.
Ushanifahamu? Aha.
Ndio, ndio, ndio.
Sika kwenye tangazo kwenye redio. Kipindi hicho Sudi Khafa simjui.
Mm.
Tunamsikia tu kwenye redio huko na namuona tu kwenye matamasha yale, hatujuani.
Ndio, sawa sawa. Eh, sawa sawa.
Aha. Sasa na mimi nitasema hapa na mimi itabidi nipeleke kazi yangu.
Tukapeleke.
Aha, nikamtungia mtoto nashidi yule nikamuhifadhisha, shanifahamu. Sasa kipindi hicho mimi ndo simjui bin Ali nani Sudi Khafa, shanifahamu.
Sudha. Eh.
Itabidi nifuate bin Ali, nikamwambia bwana, na kazi hapa nataka nimshirikishe mtoto wangu, inakuwaje? Nikamwambia sawa. Tukaenda naye studio, maanake yeye akaisimamia ile kazi.
Ngoja, kwenye hilo tamasha la pongezi bwana uliperform wewe?
Mimi sikuperform kwa sababu ile tamasha ilikuwa specially kwa ajili ya wale watoto, kama mashindano fulani.
Ah.
Kwa hiyo wale wale perform ni wale watu wakubwa tu.
Kwani ngoja, mara kwa mwanzo kabisa kuperform kwenye tamasha kubwa, tamasha gani?
Mara yangu ya mwanzo
Eh, tamasha la nashidi, kwamba la nashidi. Ilikuwa tamasha gani?
Nakumbuka ilikuwa tamasha la Tunu ya Billahi, tamasha la mwanzo. Yule kijana anasimama na Sudi Khafa, lilifanyika Judo, Amani Judo.
Ilifanyika Michenzani pale au? Nilikuwa mara kwa mwanzo kupanda stejini ukaperform.
Ilikuwa mara yangu ya mwanzo kupanda stejini nikaperform, na nafasi hiyo nilipata kupitia hili jambo la kwamba nilimpeleka mtoto pale, ushanifahamu.
Do. Ah, okay.
Sasa nikampeleka Bin Ali akanikutanisha na Sudi, bwana huyu ana mtoto, karekodi ile kazi, nikamtumia ile kazi, ushanifahamu, nikajaza fomu.
Ah, okay. Ako ngoja, sababu kubwa sababu ukaperform, sababu uliimba na mtoto ndio ukapata chance ya kuperform pale. Ingekuwa si mtoto usinge perform.
Hapana, hapana, yani yule mtoto katika lile tamasha la Pongezi kwa Wana, baada ya kumtumia Sudi ile kazi, yule Sudi aliipenda sana ile kazi, ushanifahamu, peke yake.
Eh. Eh. Ah, uliimba naye mtoto hiyo kazi, sio? Peke yake.
Ehe, akanambia bwana, hii kazi huyu mtoto, ushanifahamu, wenye hili tamasha, kwa sababu kuna watu walikuwa wamezamini ile tamasha, wameipenda hii kazi na huyu mtoto amempenda.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu mtoto baada ya kumaliza hili tamasha atazaminiwa, atasomeshwa bure skuli, ushanifahamu
Mm. Ah, okay. Ngoja, hiyo nashidi unazungumza maudhui ipi unazungumzia nashidi?
hiyo, kwa sababu tamasha ilikuwa linahusu uzalilishaji.
Eh.
Kwa hiyo nashidi zote ambazo zitakuwa zisomwe pale zilikuwa ni za udhalilishaji.
Wewe unajua kufanya nashidi unazungumza masuala ya mke na mume, unajua kufanya nashidi hiyo?
Kivipi yani? Yani ya mapenzi
Ina shida ya zawaji kuhusu ya nashidi kama hizo, unajua kuzifanya?
nimefanya, lakini kwa mfumo tofauti, sio kwamba pengine kumsifu kumnini kwa mfumo.
Unajua kumsifu mke?
Hapana, nimefanya kwa mfumo tofauti. Nimefanya pengine kama kuwaasa, shanifahamu.
Ah, okay, okay.
Nimefanya nashidi na inahusu masuala ya ndoa, ipo moja inaitwa Wajibu wa Ndoa, shanifahamu.
Ah, okay. Ngoja subiri.
Aha,
Kwani umeshaoa eh?
hapana bado.
Hujaoa?
Aha.
Hadi hujaoa mpaka nasikia ushaoa wewe.
Labda ni maneno tu ya watu, lakini bado.
Kweli? Huwa kuna siku kwenye wallpaper yako pale mka mtoto akasema mtoto wangu au ulikuwa ulinitania tu.
Haya, inawezekana pengine, yani mtoto kivipi? Yani mtoto mdogo manake,
Ni mtoto mdogo, si mwanangu, mtoto mdogo.
inawezekana pengine ni mtoto wa kakaangu. Inawezekana.
Sio inawezekana. Yaani sema
Serious, mbona mnaangalia kama
ah ah. Kwani ukisema umeshaoa kuna tatizo gani bwana? Ukisema umeshaoa kuna tatizo gani?
hamna tatizo, huo ndo kweli, sijaoa.
Ah, kwa hujaoa sio?
Ehe, huo ndo kweli, sijaoa.
Lakini una mpango wa kuoa sio?
Mpango upo inshallah, mpango upo, lazima uwepo mpango.
Ah, okay.
Ehe, mpango lazima uwepo.
Basi mimi kuna watu wameniambia ushaoa.
Hapana.
Kumbe hujaoa.
Hasa nani alikwambia shaoa?
Huyo anasema Al-Khaifi huyo, Al-Khaifi rafiki yangu ananiambia kama umeshaoa vile. Na hata hivi nikaona pale umeweka picha pale ya mtoto.
Alfefili pengine ni mtu wa matani, mimi yani kutania tu akikwambia hivyo.
Unajua mshidi siku hizi wengi wanaoa siku hizi. Unaona juzi juzi tulikuwa kuna harusi ya User, kuna harusi nani ndo Ali bin Folili zile na akawa juzi juzi tu. Wewe vipi azikupi tashjia ukashawishika mimi sio?
Tashbihi ipo sana kubwa, she kubwa, lakini unajua changamoto.
Unapata hamasa.
Ushanifahamu?
Eh, changamoto nini?
Aha. Changamoto zipo nyingi hazijulikana. Hata wewe unazijua kwa sababu wewe mwenyewe na wewe sawa sawa.
Wewe kama changamoto subiri, wewe kama ipi? Subiri, subiri sasa. Kwa nini mimi sijaoa? Mimi sijaoa au?
Ushaoa bwana?
Unaonaje?
Mimi nakuona hujaoa.
Ah, usio.
Kama hujaoa umeoa kwa siri saa ndio.
Sijaoa ya sijaoa. Changamoto zipo zinafanana, zinafanana zingine hazifanani.
Ah.
Sasa kimfano akitokea binti hapo amekuridhia, anataka umfanye nusra, upo tayari kuwa kipindi hicho?
Mhm. Mm. Kwa sasa hivi.
Simzije, simzingie?
Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi ndo nipo katika kujipanga. Shanifahamu? Kama atakuja ndo yale nilosema na kungoja, anaweza kunivumilia, shanifahamu?
Asa sikiza, siku hizi mambo yanabadilika, siku hizi mtu anakuja na mahari yake.
Hamna shida.
Anakuja binti na ana kila kitu.
Hamna shida. Kama atakuja na mahari, hamna shida.
Kwa hiyo upo tayari kulelewa na mwanamke?
Nipo tayari.
Kulelewa na mwanamke.
Nipo tayari.
Kulelewa na mwanamke.
Nipo tayari shehe. Kwani una tatizo gani?
Hamna shida, sio?
Jambo la kawaida tu hilo shehe.
La basi. Bwana, hamna taabu.
Jambo la kawaida tu.
Shukrani sana bwana.
Muhimu sheria inakubali basi. Na mwanamke mwenyewe akiwa ana vigezo vizuri basi.
Lakini mahari lazima utoe, lazima hata kama kidogo mahari inabidi utoe mwenyewe.
Mahari itatoa.
Unajua vijana wanasema siku hizi kwamba changamoto mahari imekuwa nyingi ndio maana watu hawaoi hivi na hivi. Hii ina ukweli gani kwamba watu hawaoi kwa sababu mahari kubwa?
Ukweli upo mkubwa tu sana
Ni kweli mahari imekuwa kubwa siku hizi? Watu wanafanya mitaji mke, yaani sasa hivi binti anafanya kama mtaji wa biashara.
sana. Mimi nikupe story. Kuna bwana alienda kuposa, wakaambiwa mahari milioni 6. Milioni ngapi she?
6.
Milioni 6.
Kwa sisi pesa kubwa sana.
Kwanza ulipita ukimya dakika moja nzima, pap, wametulia.
Unasema.
Walipoinuka sema she, tunaomba faragha kidogo. Katoka nje. Kutoka nje waliporudi wanasema vipi? Unajua bwana, hili jambo sie tumetumwa tu. Kwa hiyo tunapeleka tuna nini, tukirudi tutakuja kukwambieni. Haya sawa. She mpaka leo hajarudi.
Hajarudi.
Na wewe unafikiri utategemea kurudi milioni 6? Sasa kwa changamoto kama hizi shehe, mtihani.
Ngoja, wewe hadi wewe hujawahi kuoa, sio? Hujaoa. Ulishakuposa? Nika labda ukaposa afu ukaposa ikatoka mitihani hivi, changamoto. Inatokea kitu kama hicho. Yeye ushavaa jitihada kwa kwenda kuoa ukaposa sehemu, ikatoka changamoto, ndio maana mpaka sasa hivi hujaoa. Ilitokea hivyo?
Hapana, kwangu mimi haijawahi kutokea.
Huja kuposa, sio? Mbona macho yanaonyesha kama ushakufanya, ushakuposa, ushaoa.
Hapana shehe, mimi nakwambia ukweli shehe.
Bado sio? Naam, nafikiri tumekutana hapa, tumefanya jambo zuri na kupitia hii Africa TV mwongozo wa maisha. Hii bara Africa TV mwongozo wa maisha, unataka kuleta kishauri, yani kiushairi kidogo. Mwongozo wa maisha. Wewe mshairi mkubwa.
Africa TV yatuelimisha, Africa TV yatuburudisha, Africa TV yatuelimisha, Africa TV yatuburudisha, muongozo wa maisha.
Mashallah, mashallah. Shukrani bwana kwa mara nyingine tena tutakutana inshallah.
Shukran sana. Inshallah khair.
Asante sana. Barakallahu fik, jazakallahu khair.
Ya kheri ya munshidina ishachomoza, ya jana mazuri yalona hekima yako tufunza.